OCD anafahamu na wenzangu, tumeshapokea mpaka jana migogoro 384. Katika migogoro 384 karibu migogoro 244 tumeshaimaliza. Watu walikuwa waongei, wanagombana majirani, lakini tumeweza kuwapatanisha, tumesuluhisha, sasa wamekuwa marafiki na maisha mengine yanaendelea. Hii migogoro kuna wakati inatufanya tusiendelee. Majirani wanagombana, wanashindwa kusaidiana, lakini migogoro ya ardhi mingine inasimamisha mtu kufanya maendeleo. Kwa tungetamani tuifahamu yote ili tuiwekee utaratibu wa kuitatua ili kila mmoja aweze kuendelea na shughuli zake vizuri. Lakini kwa kipindi kifupi nilichoishi hapa, huku kuna matukio yamejitokeza ambayo tunapaswa sasa kuyawekea mkakati sisi wenyewe. 2024 mwishoni kule beach, kama unakumbuka Mheshimiwa Diwani, maeneo yetu haya kuna watu waliokota vitu ambavyo hawavifahamu, lakini bahati nzuri wale walikuwa kidogo wamestuka, wakatoa taarifa polisi, na wenzetu wakaja wakabaini kwamba vilikuwa ni vitu hatarishi. Lakini mwaka jana, Mheshimiwa Diwani, unafahamu kuna mwenzetu mmoja aliokota kichuma fulani hivi, akaona hiki ngoja nikakikatekate nipeleke niweze kubeba vizuri, nipeleke nikauze vyuma chakavu, kumbe ni bomu. Wakati anakata likalipuka, mwenzetu akapoteza maisha. Nadhani wengine mnakumbuka hiyo. Na yule ambaye alikuwa anapita njia na yeye akatandikwa. Lakini kama haitoshi, ziko nyumba pia zilipata madhara ya kupata nyufa kwa sababu ya ule mstuko na ile nguvu ya bomu ambayo ilitokea pale. Hiyo ni mara ya pili kwa upande wa Bagamoyo. Lakini juzi nimshukuru sana yule ndugu yetu ambaye alikuwa anachimba shimo la choo, akiwa ameshachimba mita kadhaa chini akakutana na kitu ambacho hakijui. Lakini yule alikuwa pia smart, alitoa taarifa polisi, tukaenda kuangalia na wenzetu wakabaini kwamba hakikuwa chuma cha kawaida, hakikuwa chuma cha kawaida, ilikuwa ni bomu. Namshukuru sana mzee wangu sana sana. Lakini wataalamu wamejaribu kuangalia, wameona kwamba iko haja ya kuzungumza na wananchi wa maeneo haya, Kisutu, Nia Njema na maeneo mengine ya hapa mjini, ili kujenga uelewa na kuwafanya wachukue tahadhari, lakini pasipo kuwa na uoga, pasipo kuwa na taharuki ya kufanya shughuli zenu. Kwa hiyo hili sasa tuliona tuwaalike wenzetu wataalamu. Meja Sarakikya ni mtaalamu wa masuala hayo. Nikimaliza mimi nitamkaribisha yeye aweze kuzungumza, atueleze vizuri ili wote tuwe na uelewa wa kutosha katika jambo hili. Wazee wangu wako hapa, wazee wanajua kwamba kulikuwa na vita ya pili ya dunia, kulikuwa na vita ya kwanza ya dunia, na hapa mnajua Bagamoyo palikuwa ndo makao makuu kwenye boma la wakoloni, boma la Mjerumani, boma la Mwingereza. Sisi wengine tulikuwa tunasoma kwenye vitabu tu.
Utakapoona tukitoka hapa, cha kwanza ni kupeana taarifa. Kwanza tufahamu kwamba mabomu haya yapo, lakini hayana madhara mpaka pale itakapotokea kwamba umetaka kulikata, umetaka kulichoma. Kwa hiyo tukishafahamiana kwamba yapo, basi ya kwanza ni kwamba wote tutachukua tahadhari. Nilitamani sana kwamba hili somo lingekuwa hata na vipindi darasani, watoto waweze kufundishwa bomu linaonekanaje, yapo ya aina gani, lakini pia namna ya kukaa nayo. Maanake pia kama hujafanya mambo ambavyo sio, bomu unaweza ukalichukua. Ndio maana hata linapoonekana sisi tukija huwa tunalichukua tu, kwa sababu tunajua namna ya kulichukua. Ila kwa wewe, kwa sababu hujafundishwa namna ya kulichukua, ni kushauri tu, toa taarifa, wahusika wapo, tutakuja, tutachukua, ndio kazi yetu. Nia njema hoye. Wana wakubwa. Kwa hiyo tuwaelimishe ambao hawakuweza kufika kwenye mkutano huu kwamba bado tuko salama.
Yaani hatujafikia hatua ya kuishi kwa wasiwasi, kwa sababu bomu kama bomu haliwezi kulipuka lenyewe na haliwezi tu, yani ndio maana unalikuta liko hapo miaka yote hiyo, ni kwa sababu halina utaratibu wa kulipuka lenyewe. Bomu mpaka liwe limerushwa. Lakini pia tunatoa tahadhari pia kwa wale ambao wanafanyia kazi viwanda hivi vya chuma. Punde unapoona kitu ambacho hukielewi, na tumeshauri kwamba kule viwandani wawekwe wataalamu wenye uwezo wa kutambua haya mabomu ili yasiingizwe kwenye vile vinu vya kuyeyushia. Kimsingi bomu sio hatari kama likiwa kwenye mazingira ambayo ni mazingira rafiki, lakini bomu ni hatari kama utalipeleka mazingira ambayo sio rafiki. Kwa mfano, na mabomu hayo kuna makubwa na madogo. Kuna mengine kwa nyuma liko kama lina propela fulani, kwa sababu hivi vitupo viko vya aina nyingi. Kuna mabomu aina ya roketi. Haya aina ya roketi ni mengine ambayo kwa nyuma yana propela. Yote hayo ukiyaokota, usikubali kwenda nalo mbali, we kalitolee tu taarifa ili sisi tuje tukalifanyie kazi. Kimsingi tulipofika mwaka jana tukakuta mtu amefariki, tulisikitika sana, kwa sababu ni elimu tu ile mtu hakuwa nayo ya kufahamu kwamba hiki kitu ni hatari, lakini sio kwamba kilikuwa ni kitu cha kuweza kuua mtu. Ndio maana muda wote miaka yote kilikuwa hapo kilipokuwa. Labda.
George aliniambia mapema, afande, kuna taarifa za bomu. Nikamwambia jielekeze huko, na saa 3 tu mimi nimeshafika hapa.
Kule Chalinze Meja, kule Chalinze mtu ameliona bomu akaona badala ya kutoa taarifa atachelewa, akapakia kwenye bodaboda. Sasa na nyewe vijana wangu bodaboda, usipakie tu mzigo wowote hata hujui wewe unapewa unapewa. Sasa wanapakia wanapeleka polisi. Sasa unamletea OCD pale likiwa lishapata moto likilipuka inakuwaje? Wewe ukiona acha hapo, nenda katoe taarifa, wataalamu watakuja kuona namna ya kulibeba, kwa sababu tusipozungumza hili mnaweza kushangaa Meja siku moja wameleta bomu kwa mkuu wa wilaya hapa, tumeokota tunakuletea hili hapa. Sasa kilipuka pale itakuwaje? Mimi sio mtaalamu, mimi ni mwenzenu tu. Msilete kwa mshauri, hapana. Pale njooni mtoe taarifa.
Nia Njema wana kiu kikubwa kuongea na wewe, wana changamoto nyingi ambazo wakikutana na kiongozi wao wana imani kubwa zitatatuliwa. Kwa hiyo nikuombe kwa niaba ya wana Nia Njema utenge muda uje uzungumze na wana Nia Njema. Lakini mimi nishukuru kamanda wetu ametupa elimu kubwa ya mabomu, na sisi kama wananchi wa Nia Njema tumeelewa. Hima tunapoona vyuma chakavu tuwasii watoto wetu, si kila kitu.